Sawa.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Jambo sio.
Ah, mimi niko poa kabisa. Ulikuwa unaenda?
Nimetoka huku juu tembea tembea.
Ah. Sasa nikataka kuja kule nyumbani, lakini nashukuru Mungu nimekukuta hapa barabarani. Mwanangu, wewe unajua umekuwa hapa na kuona. Kwa hiyo nikaona sio vizuri sana mwanangu aenda akaoe watu wengine huko nje. Nikasema nikuambie naomba uwe mkwe wangu, uolewe na mwanangu. Mwanangu.
Sasa singekuwa vizuri angenifuata yeye kuliko wewe mama.
Kuhusu Chenga hata usiogope. Chenga hana shida yoyote, mimi ndo mama na mimi ndo nitafanya kila kitu. Sawa mwanangu?
Basi sawa, haina shida. Mimi nitaenda nitaongea na baba afu nione naye anasemaje.
Haya mwanangu, karibu.
Asante mama.
Haya, wewe unakuja nyumbani ukiwa na tatizo lolote, wewe unakuja.
Haya, kwa heri.
Haya mwanangu. Mdogo wangu,
Naam dadangu.
mimi nimekuita hapa.
Ndio.
Si unajua mjomba wako amefikia umri wa kuoa sasa.
Ndio.
Kwa hiyo wewe kama mjomba wake, sasa nimemuita tuzungumze naye hapa. Tumsikie naye anasemaje. Nataka aoe.
Yeah.
Ndio maana nikakuita hapa mdogo wangu. Unisaidie.
Ah, dada, mimi naweza kusema kwamba swala ulilozungumza wewe sio baya. Yaani swala zuri na swala kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na ukiangalia umri wake kwa sasa kweli anafaa kuwa na mwenzie. Kwa hiyo kwa maamuzi ya dadangu sio mabaya, yako sawa tu. Ni jambo la heri sana pia.
Sawa mdogo wangu, nashukuru.
Jambo la heri. Unajua mambo ya unajua vijana hawa eh. Sio watu wanahangaika hangaika mara leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu na kwa haipendezi. Kwa hiyo akiwa na mwenzie hivi sio jambo baya dadangu.
Uzuri wewe upo mdogo wangu, na yeye nimemuita anakuja. Tutalisimamia hilo swala.
Ah, mwita anakuja.
Anakuja. Nimemwambia aje.
Sawa dadangu. Sawa dadangu, haina shida.
Sawa.
Unakuwa na mwenzio.
Pole mama.
Sawa.
Karibu mwanangu.
Ah, asante. Shikamoo.
Marahaba za huko baba.
Ah, safi. Mjomba.
Za huko?
Safi bwana mjomba, za hapa.
Safi, karibu sana.
Asante. Naam mama bwana. Ah. Nimeitika wito wako mama. Nikaona niache kwa shughuli zangu kwanza sababu kuna kazi nilikuwa nafanya, nikasema ngoja nikamsikize kwanza mama yangu kwanza. Mama ndio kila kitu. Ndio mama, nimekuja.
Nilikukumbuka sana mwanangu. Mbali na kukumbuka huko, nina jambo nimekuitia hapa.
Sawa mama, nakusikia mama.
Unajua mwanangu, umeshafikia umri wa kuoa sasa, unatakiwa kuwa na mwenzako.
Ndio mama.
Sasa sisi, mimi pamoja na mjomba wako tumekaa hapa, tumeona kuna umuhimu wa wewe kuoa.
Ndio mama.
Na tumekutafutia mtu ambaye anaweza kukaa kabisa na wewe mwanangu. Sawa mwanangu? Anakufaa kabisa.
Mama, anko, mama. Unajua kuna kauli imesema hapo kwamba mimi nishakuwa mtu mzima.
Kweli?
Maana kwamba kama nimekuwa mtu mzima, ina maana nishafikia wakati wa kuoa. Maana pia naweza mwenyewe kujua kwamba yupi sahihi, yupi sio sahihi. Sasa mjomba, inakuwa inafika tu na vitu mnanichagulia mke. Kweli jamani? Basi nimeingia kwenye hisia zangu hapa jamani.
Mjomba. Mjomba. Huyu mama yako. Mtu mzima. Sawa? Amekaa ametazama, ameona akushauri jambo hilo. Na yeye pia anajua mwanamke yupi sahihi wewe unaweza ukakaa naye. Na ndio maana nakuelekeza hivi mjomba wangu. Kwa naomba msikie mama yako anachozungumza.
Mjomba, mama, sijapinga maamuzi yenu. Lakini pia mimi hivi ni mtu mzima, nina maamuzi yangu. Labda kitu kimoja jamani, nimalize kwa kusema hivi. Mimi nimekuja hapa kusikiza wito wenu. Ila kama ndo mmeniitia hapa hiki, mmekaa mmediscuss mama na mjomba kuhusu mimi mtafutie mke. Mimi nakuja na taarifa zangu pia. Mama, mimi na mwanamke wangu tunapendana vizuri tu. Sawa banangu? Sawa mama. Sasa Hicho mnachoniambia nyinyi kwamba mmenichagulia mwanamke, hapo mmeingilia hisia zangu. Hizi ni hisia zangu mimi mama.
Mwanangu. Yaani mwanangu, nataka kukwambia hivi. Mimi ndo mama yako na mimi ndo nakuchagulia mwanamke wa kukaa naye. Sijui kama unanielewa. Mwanamke utamuoa na utaishi naye. Yaani taka usitake, labda kama sijakubeba miezi 9 tumboni.
Anko, mama. Mimi nasemaje? Hasa maamuzi yenu mmepitisha nyinyi, wewe mama na anko.
Ndio.
Mimi na maamuzi yangu ni kwamba na mke wangu tunapendana, nampenda ananipenda. Siko tayari kuvunja ndoa yangu ambayo inatarajiwa kuja kwa maamuzi yenu. Huu mchaguo ni wenu, mimi wangu ni naye. Asanteni sana.
Yaani utamuoa na huyo sisi hatujui. Mimi ni mama yako, unataka kuniona pressure? Utamuoa nakwambia. Umeona mdogo wangu?
Dadangu, yule ni mjomba wangu. Sawa? Nitazungumza naye. Vijana hawa ujana tu mwingi mjomba dadangu. Kwa hiyo sio na wasiwasi. Asije kusababisha pressure bure dadangu, nakujua. Sawa dadangu?
Uvumilivu wangu umefika kikomo, na mwaga manyanga chini. Sababu ni ndugu wa mume wangu, wanizidi midomo, wananinyima amani. Ah, wananinyima amani.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Vipi?
Safi kwema.
Hamna ukwema hapo.
Sio kwema hiyo vipi?
Yaani ukwema hapo mke wangu haupo.
Basi wewe nikupe kiti ukae.
Ah, sina haja kukaa. Nisikilize mke wangu. Nimetoka hapa, nilikuwa na dadangu. Sawa? Dadangu aliniita pale. Kuhusu swala la yule mjomba wangu yule.
Subiri kwanza. Mbona unakuwa kama unaongea kama una hasira? Taratibu mume wangu.
Nisikilize.
Sawa, nakusikiliza.
Nakwambia hivi, nilikuwa kwa dadangu kule. Nimetoka kuzungumza swala la yule mjomba wangu. Mjomba wangu sasa hivi umri uliofikia anapaswa awe na mwenzie, anatakiwa awe na mwenzie.
Sawa.
Sio, umeelewa vizuri? Sasa basi, tumekaa pale mimi, dada yangu na yeye. Sawa?
Ndio.
Tumemwelekeza kwamba wewe sasa hivi umri umeshafika, unatakiwa uwe na mwenzio. Na mwanamke sisi tumeshamchagulia tunaye. Jibu la kwake yeye eti oh, mimi siwezi kufanya hivi, sijui kufanya hivi. Yaani kanichanganya. Anapataje ujasiri wa kunipinga mimi na dadangu?
Sikiliza nikwambie. Yeye yuko sahihi. Utanisamea kama nitakuwa nakukosa.
Nakusikia.
Nibu nikuulize swali. Wewe kipindi unanioa, wazazi wako walikuchagulia mwanamke?
Umesemaje?
Kipindi unanioa mimi, wazazi wako ndio walikuchagulia, si ulinichagua wewe mwenyewe? Sasa iweje mwanenu mumchague?
Ishi hapo hapo, ishi hapo hapo. Kumbe mpumbavu eh?
Bora anaonekana pumbavu lakini hili ni sahihi.
Sasa nasemaje? Nisikilize. Mimi natoka huko nakuja hapa nikahisi kwamba labda wewe utanishauri jambo ambalo lilikuwa zuri kwa bana mume wangu hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe naye pia unaungana na yule mjomba wangu, si ndio? Si ndio?
Kwa hiyo mume wangu, huko hata kusema mume wangu kweli mwanamke mlomchagulia yeye ndio wewe amuoe. Kweli mume wangu.
Ya, sasa naomba nisikilize kwa makini.
Hizi ni zama za utandawazi. Tunaenda na wakati.
Sawa, naomba nisikilize. Wewe umekataa kunipa ushauri mzuri kama mume wako. Sasa nasema hivi, mimi nitatoka hapa naenda kwa mdogo wangu yule Hamisi. Nitamchukua Hamisi nitaenda naye kule kule kwa mjomba wangu. Nimemaliza.
Haya, tajua wenyewe.
Aisha! Aisha!
Abe mume wangu.
Vipi mke wangu?
Safi, vipi mume wangu?
Siko poa kabisa mke wangu.
Shida nini mume wangu?
Unakumbuka nilipotoka nikamwambia kwa bibi mkubwa. Anafika bibi mkubwa maneno ananiambia.
Basi inatosha. Twende tukaangalia ndani tusilete faida majirani. Au sio mume wangu?
Mkubwa anazingua.
Shida nini mume wangu? Kwani mama kasemaje? Afu acha kujinini nini basi.
Bana mama akazingua. Kwanza kuniambia, "Oh bwana, sisi tumekutafuta mwanamke, sio unatakiwa mke uoe. Tuna huyu ndio mwanamke tunamwona yuko sahihi, natakiwa umuoe." Mwanamke mimi simjui, sijawahi kumuona, sijui tabia zake.
Mwanamke umuoe.
Na yule mjomba mimi yule.
Mjomba alikuwepo?
Mjomba alikuwepo.
Mjomba ana kelele, simpendi mimi mjomba wako yule, ndio maana sometimes nikipita barabarani waga simsalimii. Anajikuta anajua sana, watamua mama na pressure. Sasa unaambia ukamuoe mwanamke, unamjua?
Simjui.
Si bwana hata mimi ambaye umeshanizoea eti. Eh? Si tushakaa miaka kadhaa au sio?
Kweli. Ndio.
Achana nao bwana. Mama naye yule ajue kuumwa, mjomba atamuongeza pressure kutafutia watu wasiokuwa na maana. Kwani mimi na yeye nani mzuri?
Si wewe mke wangu mzuri, cheupe.
Sasa ndio maana nakupenda. Mwah.
Vipi?
Sawa sawa.
Njaa.
Hapa fresh, hapa ndo kwa mama na mama, lazima ule, au sio?
Sawa.
Mtau bwana. Hivi unafungaje mbuzi nje? Sehemu za kuchungia hamna. Kama hawajui pa kuchungia.
Odi.
Karibu.
Mambo.
Poa.
Kwema hapo.
Salama.
Tenga yupo. Namuhitaji.
Mme wangu. Mme wangu.
Naam.
Kuna wageni huko.
Wageni tena? Ah, sawa. Wanaume tumeumbwa mateso.
Ah, ankali.
Biankali.
Ankali mwenyewe kitambo sana.
Nakwaje? Anko vipi?
Sawa.
Shikamoo.
Hapa.
Fresh. Ndio.
Mjomba.
Naam.
Mbona ujio wangu hapa?
Ndio.
Toka nyumbani kuja na mdogo wangu hapa. Swala ni lile lile la kule. Nakumbuka siku tulikaa mimi, wewe na dadangu. Sasa basi, sisi mke tayari tumeshampata wa kumuoa wewe. Sawa? Kwa hiyo unatakiwa yule mwanamke uwe naye. Ndio jibu wangu mimi kwako hapa.
Ndio mjomba, sitaki kama nakudharau. Mjomba ni mtu mzima. Na mimi mtu mzima. Labda nikuulize swali moja mjomba, dogo tu.
Uliza.
Yule shangazi kule nyumbani, wewe ulichaguliwa? Jibu, ulichaguliwa? Ulimtafuta mwenyewe kwa makubaliano yako mwenyewe, mkakubaliana wenyewe, ukaja ukamuoa. Sasa niko hivi anko. Mpango wangu mimi ni ule ule. Mbona unamwona hapa huyu? Huyu mimi ndo mke wangu. Sawa? Huyu mimi ndo mke wangu ambaye nitaishi naye. Huyu mwanamke mlomchagua nyinyi, wewe na mama kule. Huyo mtajua nyinyi mpeleke wapi, lakini huyu mimi ndo mwanamke wangu na ndo nitamuoa. Huyo mimi simuelewi mwanamke mnamtaka nyinyi.
Ankali. Unajua toka nimekuja hapa yaani nakuja na kuangalia hivi huyu ni nani yako? Si ankali wako?
Hebu subiri.
Ah ah.
Wewe mtoto mdogo sana.
Tulia, tulia, tulia. Umeongea hapa sijaingiza neno hata moja. Huyu ni mkubwa kwako.
Nisikize kitu, nisikizeni. Wewe mtoto mdogo sana. Hujaoa, bado unaishi nyumbani, bado mdogo, hujui mambo ya ndoa. Yaani wewe huwezi kunishauri eti kwamba eti mwanamke huyu hataki mimi sitaki kumuoa.
Siwezi kukushauri sawa, ila kuna kitu kingine naweza nikakushauri. Sikiliza kwanza ankali.
Sasa kauli yangu moja tu, anko, kauli yangu ni hii moja. Na kuheshimu. Sisi tukavunjana heshima. Naomba muondoke.
Kwa hiyo mjomba unatufukuza.
Yaani wewe unatufukuza sisi?
Sio na yaani sio kama nafukuza, yaani hii kifupi tu kwamba ili tusije tukagombana tukavunjana heshima. Naomba muondoke. Huyu ndo mke wangu. Mmetaka nitamuoa, amtaki nitamuoa na pale nitamleta. Nimemaliza. Mke wangu, ingia ndani.
Sasa na mimi mjomba anasemaje?
Naomba muondoke.
Sikiliza. Mjomba, mjomba, usipate kia.
Naomba muondoke.
Wewe kitakacho kukuta kuhusu mwanamke wako unayemwona ni mzuri huyu hapa huyu, usije pale nyumbani.
Muondoke. Oya, ongea na mimi.
Mdogo wangu.
Ongea na mimi.
Alafu mjomba, huwezi kunitoa kote kule, nakuja najua tunamuelewesha mtu, kumbe mtu mwenyewe anang'ang'ana na cheupe dawa akina chochote hiki.
Mdogo wangu. Mdogo wangu.
Nendeni. Sasa uko nyumbani kwangu.
Sawa.
Tuondoke bwana.
Nashukuru mjomba.
Nendeni.
Ila usije ukakanyaga pale nyumbani. Huwezi kumsumbua dada yangu mimi, sawa?
Nendeni. Nendeni.
Kisiku, yani kitakacho kukuta usituulize kwa chochote.
Twende mume wangu basi.
Muondoke. Nendeni bwana.
Mjomba, hebu tuondoke bwana, hatuwezi kupiga story na
Mchanganye.
Twende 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 mdogo wangu, hata usiofu.
usinishike mwenyewe umenini.
Huyu dada yake ndogo. Mimi ndo mjomba wake. Atanielewa tu.
Vipi mpenzi wangu?
Poa, mambo.
Kama kawaida.
Shwari.
Safi, malikia wangu wa nguvu.
Ndiyo. Mfalme wangu.
Mimi nikiwa na wewe mwenzako na enjoy.
Unanizidi mimi?
Saa nakuzidi parefu.
Ah, wapi? Mimi waga nasahau shida zote.
Unajua sababu gani? Unajua kunitimbwisa.
Mimi mwenyewe.
Na hizi nywele zako sasa kama Beyonce.
Wewe si ndo kiboko yao?
Jamani. Yaani Mungu kwanza, Mungu kakuumba kuanzia rangi, hivyo vingine nisimalizie wataniibia.
Popote siendi. Au sio?
Yaani jinsi ulivyo, mashallah.
Kalfarashi litakuwa.
Wacha.
Ah.
Si kwa nini uliwahi wewe mambo yale?
Wewe ndo?
Hivi wewe umezaliwa au umeshushwa?
Nimezaliwa.
Ah, wewe umeshushwa. Haki ya Mungu nakwambia.
Hata, acha.
Sijawahi kuona kama wewe. Mimi nakwambia, believe me.
Lakini hata mimi kuna mambo ambayo sijawahi kuyaona nimeona kwako.
Mie? Wewe. Yaani hapo umekaa lakini kila kitu kimejitenga.
Ah, jamani wewe, uishi kunisifia?
Wewe?
Haya, wewe nipambe tu, ila nakupenda hivyo hivyo.
Ah, mimi nakupenda sana.
Unizidi mimi.
Mimi hebu anibusu hata. Na nyumba ya ulisi naiuza.
Au sio?
Unajua kiasi gani nikiwa nawe na furaha? Unanipa vitu adimu, vitu vya Tanga. Usiwe kama Msukuma ujue.
Wewe mwenyewe unanipa vitu adimu, sijui kutoka milimani huko.
Mimi nakwambia.
Wewe noma.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Shwari?
Safi.
Niambie.
Kama kawaida. Vipi asubuhi asubuhi nini?
Nimekuja kucheck, si unajua?
Ah, nipo na shemeji yako hapa.
Shem vipi?
Salama mambo.
Poa mzima?
Mzima.
Fresh.
Mbona unamwangalia sana shemeji yako?
Unajua?
Unamtamani eh?
Upo na shemeji? Basi nitarudi baadaye.
Eh, sawa. Baridi sio eh?
Poa.
Nimalizie na vipengele.
Hamna shida.
Sasa mpenzi wangu, mbona kama una wasiwasi?
Hamna. Kawaida tu.
Kawaida.
Si unajua tuna wageni bila taarifa.
Si rafiki huyo? Sasa.
Basi poa, si unajua nishaanza kupandisha mahanja.
Muda huo.
Vipi brother?
Fresh na waje.
Kama kawaida.
Kama
Naona uko bize ila ya nyuma hujayajua.
ya nyuma yake.
Tutaongea.
Sasa hapo haina mambo.
Vipi brother?
Fresh na waje.
Kama kawaida.
Kama
Naona uko bize ila ya nyuma hujayajua.
ya nyuma yake.
Tutaongea.
Sasa hapo haina mambo.
Baba.
Naam mwanangu.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu, niambie.
Vipi umeshindaje?
Ah, nimeshinda kwa dakika 90 sio penalti.
Yaani baba bana.
Niambie.
Sasa baba, mimi nina jambo langu.
Niambie.
Nilikuwa natembea tembea huko kidogo mtaani, mama Chenga akawa ameniita. Akaniambiaje? Mwanangu, naomba uolewe na mwanangu Chenga. Sasa ndo ameniambia hivyo. Je, wewe kwa upande wako unamshaurije labda?
Yaani mama Chenga huyu
Mama Chenga wewe unamjua?
amekufuata kwamba uolewe na mwanae.
Ndio.
Sasa akashindwa kunifuata mimi mtu mzee mzee kuja kuniambia kuja kuambia mtoto jamani. Hivi kweli?
Kwa mimi kama mimi naona ni sawa tu, kwa sababu mwenyewe nataka kuolewa, kwa nini naona ni sawa. Sijajua kwa upande wako.
Unajua kwa nini umeona sawa? Wewe lazima uone vizuri kwa sababu unahitaji ndoa mwanangu.
Ndio, nahitaji ndoa.
Lakini kiutaratibu lazima atakiwa azungumze kwanza na mimi. Alafu mimi nije kuongea na wewe. Alafu wewe Chenga wewe unamjua vizuri.
Kwa maelezo aliyonipa yule mama, haijalishi namjua au simjui, lakini mimi nimeona kwamba ni kijana mzuri tu kwangu mimi atanifaa.
Mwanangu, unajua dunia siku hizi imebadilika eh. Watu wanaoana wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Sawa? Haya, wewe Chenga hapa ukija kumwona mwanamke mwenzio itakuwaje?
Baba, yule mama anavyonipenda kweli anipe mtoto wake awe mwanamke tena.
Sasa ngoja nikwambie kitu mwanangu. Mimi siwezi kusema ndio au hapana. Sawa? Mpaka niende nikazungumze na mama Chenga. Nikishazungumza naye nitakufuata, nitakupa jibu. Sawa mama eh?
Sawa, lakini unavyoenda huko hakikisha unakubali. Unajua nataka kuolewa baba.
Mimi nikishazungumza naye vizuri na nikihakikisha hamna shida mwanangu. Mimi mwenyewe nahitaji nipate kidogo njugu, si unajua tena. Nipate kahawa kwa mzee Mandai.
Unavyopenda hela.
Haya sawa baba.
Sasa sikiliza. Kwanza leo tunakula nini?
Leo tunakula wali na maharage yenye nazi.
Ah, mimi mambo ya wali sitaki. Mimi nataka ugali na uduvi. Na nani ngogo.
Baba jamani, wewe usiona kabisa jua kabisa linawaka lilivyokuwa kali kweli, mimi niende nikachume.
Kanunue ngogo na mlenda. Mimi leo nimemisi ngogo na mlenda. Nenda sokoni bwana. Vipi? Si unaenda sokoni mwanangu. Alafu namna hiyo ndio utaka ndoa na uvivu huo.
Yaani baba bwana wewe. Ah. Sawa lakini.
Bwana kanipikia ugali na ngogo bwana mimi bwana. Ah.
Sawa baba.
Yaani mama huyu. Mimi niende nikazungumze naye. Haiwezekani tu from yani mtu from eti nataka kuolewa, nataka kuolewa. Unamfuataje mtoto kumwambia masuala kama haya? Lazima nikaongee naye. Kweli kabisa.
Hey, Danu.
Mambo.
Poa dada, shikamoo.
Mama ba mzima.
Mzima.
Haya wapi tena sasa shogangu?
Sokoni.
Maana mguu unauona ulikuwa unaenda kwako.
Basi turudi.
Hamna shogangu, kikubwa nimekukuta tuongee hapa hapa maana mambo yenyewe sio ya siri sana. Vipi shogangu, mbona kupigia simu nipokelei?
Yaani unavyoiona hii simu hapa. Sumbua kwanza kio unavyoona hapa kitachi.
Maana hapa kilichonifanya mimi nije nataka niulize yule mpango wetu vipi, ule mpango tuliopanga vipi?
Hamna dada, usione kimya. Kila kitu kipo sawa. Najitahidi tu kuseti mipango, mambo yaende sawa.
We, maana naona kimya shogangu, nitumie message, unipigii simu. Nimeona leo nikufuate nyumbani kwako.
Ah, ndio huyu mgonjwa anampeleka pia hospitali. Ukipona itakuwa safi. Sasa wewe umeona kimya tayari umeshashtuka. Mimi simu tu ndio inasumbua. Mimi kila kitu kipo sawa. Yaani hata usijali. Upo pale pale.
Naona kimya haunipigii wala haunitumii message.
Ondoa shaka. Yaani hilo limeisha. Mimi najua kabisa ninachokifanya. Kila kitu kinaenda kwenye mstari wake. Au umesahau? Mimi ndo Aisha.
Nakujua shogangu.
Au umesahau jina langu linaanza afu namaliza. Mimi ndo Aisha.
Nakujua mdogo wangu na shombofu dada. Hapo mambo yatanuka.
Nakupa siku mbili tu.
Wewe usiniambie shoga.
Kitanuka tu. Taarifa utazipata hata sipokuambia mwenyewe utasikia.
Gonga kidogo. Haya shoga yangu, hapa tena naona ndo tushamaliza maongezi. Unaenda sokoni? Na mimi narudi hapa hapa.
Haya basi hata.
Haya twende shoga yangu.
Toka nyumbani kwaga hagi. Piga simu haipokelewi. Mara mbili nzima inapiga simu tapokei. Hizi dharau hizi jamani hizi.
Ah, Chenga.
Vipi ndugu yangu?
Ah, shwari kama kawaida.
Fresh bwana, karibu.
Ah, fresh, vipi?
So bwana namsubiri mke wangu bwana, nampigia simu apokei.
Mke wako?
Eh.
Mke wako anakuchiti.
Mke wangu mimi?
Kwa hiyo amini.
Wewe mke wangu hawezi kunichiti. Ananipenda, nampenda, tunapendana. Hawezi kunichiti bwana.
Unakumbuka kuna siku tulikutana huko?
Ya, nakumbuka. Tulikutana kule nyuma.
Ndio.
Nakumbuka.
Bwana, nimekuta mke wako anakuchiti.
Mke wangu mimi
Live nimekuta anakuchiti. Mke wako kuna mtu anaitwa Pachito. Pachito unamjua?
simjui.
Nimemkuta na mke wako live anakuchiti.
Oya, kama kuna taarifa nyingine umeniletea ndugu yangu, karibu. Lakini kama ni kuhusu hizi mke wangu hawezi kunichiti bwana.
Kwa hiyo niamini mwanangu.
Siwezi kukuamini. Mimi namwamini mke wangu tu.
Basi ngoja mimi niondoke.
Sawa, ila sasa siku nyingine ukija njoo na mada zingine. Poa ndugu yangu, wewe kama siku nyingine unakuja na taarifa zingine wewe njoo, lakini kuhusu mke wangu bwana, mke wangu hawezi kunichiti ndugu yangu.
Hamna shida. Hamna shida mwanangu.
Sawa. Vipi? Muamini kisha kuja.
Ehe, wifi.
Niambie wifi yangu.
Mbona nilisikia kelele kati yako na mdogo wangu? Wewe kuna nini?
Wifi yangu kweli kelele zilikuwepo. Na kelele hizo zilitokana na huyo kaka yako kaniletea mada mpya.
Odi odi.
Karibu. Sasa
Salama. Karibu.
Ah, asante tu.
karibu.
Asante.
Wifi, tupishe kidogo.
Aya, baadaye basi.
Karibu.
Ah!
Pole, miguu eh?
Bora hata ingekuwa miguu na timu moja imefunguka hapa. Kwa hiyo kikono changu kiko sawa.
Na umri nao. Karibu baba.
Shakula sukari nyingi sio chumvi. Sasa bwana jirani wa Machenga, huu mguu wako.
Karibu.
Mimi leo nyumbani kwangu hapo binti yangu kuna taarifa amenipa. Kidogo zimenichanganya. Nikasema nije nikuone mtu mzima mwenzangu tuzungumze.
Ndio. Mzee mwenzangu, hizo taarifa za kweli. Ni za kweli kabisa. Na mimi ndo nilimfuata binti yako aolewe na kijana wangu. Tulichokosea ni kwamba hatukuanza kwako, lakini ni za kweli, ni za kweli kabisa.
Kwanza nashukuru kwa hilo. Na sitaki kuwalaumu kwa mmekosea au hamjakosea. Lakini nachopenda kusema kwamba binti yangu tayari nimeshamwambia. Na sasa hivi yupo kwenye mazoezi, anakarangiza huyo, sio mchezo, kwa sababu anaamini kwa ndoa ipo. Sasa isije ikawa binti yangu anaamini anaolewa, kesho na kesho kutwa ndoa yenyewe kwa hakuna. Mtakuja kuniulia mtu.
Nikutoe tu wasiwasi mzee mwenzangu. Chenga ni mwanangu mimi. Mimi siwezi kwenda kumfuata binti yako nimwambie aje aishi kwa mwanangu alafu bado ateseke. Ndoa ipo na ataishi vizuri kabisa. Huyo Chenga mimi ndo nilomzaa. Hawezi kudharau wazazi na wakati mimi ndo nilomfundisha maadili mazuri. Si unanielewa? Kwa hiyo ondoa wasiwasi kabisa. Binti yako hapa kafika, ni sehemu salama kabisa.
Basi sawa, kwa mimi nafurahi kusikia hivyo bwana. Asante sana, nashukuru.
Hamna shida.
Mimi nawakaribisha, karibuni. Muda wote mkiwa tayari, njoeni tumalize jambo.
Asante. Usijali kabisa mzee mwenzangu. Usijali.
Haya, mimi bwana nikuache niende.
Aha. Karibu tena.
Wewe sana kudanganya. Sasa sikia. Nikwambia kitu. Yaani katika siku nimefurahi ni leo. Hadi najiuliza hivi ulikuwa wapi siku zote kwenye maisha yangu.
Uongo tu.
Kweli, yaani najiona mwanaume wa pekee sana katika hii dunia.
Asi.
Okay, sasa cha kufanya, wewe unaelekea nyumbani. Mimi ngoja nikajiandae nielekee kazini, si unajua tena. Okay. Sogea hapo mbali jamani. Basi hakikisha unanicheki baadaye.
Dadangu, nakusikia.
Wadogo zangu pamoja na wifi nimewaita hapa. Niliwaambieni kuhusu mwanamke Chenga atakayemuoa. Nimemwambia aje hapa. Kwa hiyo kama kuna shughuli zenu nyingine ndogo ndogo, naombeni mzisitishe kwanza kwa muda. Huyu mtu aletwe kwanza hapa, na Chenga naye nimempigia simu atakuja hapa. Sio, mshanielewa? Wifi anakuja hapa.
Abe. Sawa wifi, tunasubiri tu aje. Hamna shida.
Dada yangu kipenzi tena. Siendi hata kokote.
Wewe nao unapenda kudeka.
Naumwa.
Mwache. Sasa la kwa mwisho nini? Si ndo nimebaki naye huyo.
Naumwa, hebu kwanza usiniwekee uzito.
Sasa
Endelea tu kudekadeka tu. Mwanangu yupo, anakuja.
Mwana wenyewe ndio yule pale.
Odi.
Ah, karibu karibu mzee wangu.
Karibuni jamani.
Karibu karibu. Salamu alaykum.
Wa heri.
Karibu karibu.
Salamu alaykum.
Baba, karibu. Mke wangu wewe leta.
Karibu karibu baba.
Chukua hata mkeka basi hapo.
Karibu.
Mambo.
Bwana karibu sana.
Marahaba mwanangu.
Asante.
Karibu.
Karibu sana mzee wangu.
Karibu mwanangu.
Kaka hapo basi.
Shika kiti.
Hamisi, hebu tafuta kile nani basi umpe mzee. Kile kigodo kiko.
Mume wangu shuka. Karibuni jamani.
Asante.
Ah. Karibu karibu mzee.
Jamani. Bado hujapona.
Karibu. Sijapata dawa bana. Hii kuna nati moja hapa kidogo inasumbuaga sana.
Pole.
Habari za hapa.
Kwanza salama mzee. Ndio mzee.
Habari za hapa jamani.
Bwana za hapa salama, habari za nyumbani.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah, tuko salama.
Karibu sana.
Asante, shakaribia.
Karibu sana. Tunashukuru. Na nashukuru pia kwa kuitika wito wangu. Hii ndo familia yangu. Hapa wawili wadogo zangu, huyu ni wifi yangu. Ujisikie huko nyumbani, karibu sana.
Sawa, asante, nimeshakaribia.
Na tunashukuru umetujia na muhusika wetu.
Ni kweli.
Karibu sana mwanangu.
Asante mama, shakaribia.
Mwanangu naye anakuja, yuko njiani, nimempigia simu, atafika muda sio mrefu.
Sawa.
Karibuni jamani. Ujisikie huko nyumbani, sawa?
Sawa mama, asante.
Karibu sana mzee wangu.
Mimi nishakaribia, nimeitika wito. Na vizuri kabisa nimekuja na mwanangu. Kwa nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Ni kweli kabisa.
Karibu sana.
Nyama.
Baba naye kafika.
Familia. Ankali. Nakuaje anko? Oa, ante vipi?
Safi kwema.
Mambo.
Mwanangu.
Kama shongo. Kwema. Oya, nakuaje ankali?
Ankali.
Shwari.
Shwari.
Mna unyama au sio?
Umedamshi.
Unajua anko mambo yangu.
Hapa ukipigiana hii.
Au sio? Hapo vipi? Safi, nakubali. Mkubwa vipi?
Safi mwanangu.
Shikamoo.
Marhaba.
Oa, karibu. Karibu mwana. Ngoja. Sasa.
Shikamoo.
Naam.
Nimekuita hapa.
Ndio.
Nadhani hawa wote unawajua, si ndio mwanangu?
Mzee namjua. Tumekuwa katulea hapa enzi hizo tunamjua.
Mimi ndo mzee Michosho under 14.
Mzee Michosho under 14 namjua.
Na wewe binti?
Huyu binti sura yake sio ngeni sana, yani sura yake inakuja natoka. Bado sijaona naye muda mrefu.
Haina shida. Mary, huyu ndo mwanangu Chenga. Huyu ni mwanangu ndo anaitwa Chenga.
Poa.
Chenga, unakumbuka kuna siku tulikuita hapa mimi na mko wako pale?
Ya, nakumbuka.
Sasa yule binti tulikwambia ndio huyo hapa. Amekuja na babake hapa, shughuli iishe mwanangu. Nawe uoe sasa upate jiko. Sawa mwanangu?
Yeye mkubwa bwana, yuko hivi. Yaani kifupi ni kwamba mimi mkubwa. Taarifa ulionipa sasa hivi mimi yani mimi kama sielewi, sijui mke siku nichagulia kuoa nini. Mimi mwanamke nilokuja naye hapa huyu sasa, kuja kukusalimia hapa Aisha. Mimi ndo mwanamke wangu ambaye naishi naye kule nyumbani. Sasa hivi unaambia sio kuna mke sio kuoa. Yaani mimi hiyo yani kama sijakuelewa yani. Mimi sijakuelewa.
Yeye mkelele. Ni kitu gani hicho unaniletea hapa nyumbani kwangu? Nini hicho unatuletea hapa nyumbani kwangu? Yaani uchafu wako uliotoka nao huko unakuja kuniletea nyumbani kwangu? Eh? Wewe si mwanangu, wewe mimi nimekubeba miezi 9 wewe. Kwa hiyo ninachosema mimi ukitaki. Si ndiye? Nauliza ukitaki?
Sio kama sikutaki mkubwa, lakini ni lazima uangalie na mimi na mimi mipango yangu. Mimi huwezi kunichagua mwanamke saa hizi.
Yaani sasa mimi
Sasa wewe labda nikisongea mama kama nakutukana. Haya sawa, huyu mwanamke unasema umenichagua mimi nimuoe. Ah, mama nikisema kwamba utakaa naye ndio nasema nakutukana. Huyu mama unanikosea bwana. Mimi na mke wangu na ndio huyo nishamchagua na ndaishi na huyo. Mimi mnamchagua nini mwanamke mwenyewe mimi sijui.
Chenga mwanangu, Chenga. Mimi ni mama yako ujue. Kitu gani kile unaniletea hapa nyumbani kwangu? Nakuuliza wewe nilokuzaa mimi miezi 9 nimekubeba tumboni, unaujua uchungu vizuri wewe mwanangu wewe. Uchafu gani unaniletea ndani kwangu? Eh?
Mkubwa. Mimi labda niseme kitu kimoja. Sawa anko. Anko ni mkubwa. Ni mkubwa.
Unatudharau si ndio?
Nisikilize anko. Mimi labda mambo ni maisha tu hapa yani. Sawa. Sababu hapa watu watu wazima.
Huyu kamchagua mama. Mama kama anafaa. Atakana yeye, mimi nilomchagua ni huyu. Kwa hiyo msinipangie. Mimi nitaishi na mke ninayemtaka mimi, sio mnayemchagua nyinyi. Wewe mimi nakuchagulia huyu.
Sawa sawa mwanangu.
Wakati wewe unamuoa mimi tena kipindi unamwambia bado mdogo mdogo, nilikuchagulia huyu. Sikuja kumtosha mama dada na mke nimepata umemuoa. Kuna nilikuchagulia huyu. Ango nakuheshimu ujue.
Chenga mwanangu. Chenga mwanangu.
Nakuheshimu mama. Nakuheshimu pia, nakuheshimu kidogo kama mtoto lakini nakuheshimu.
Chenga mwanangu, nisikilize.
Katika hili msinishike chochote na sitaki kusikia chochote. Yaani ndio nimemaliza. Huyu mimi nimetaka nitamuoa, amtaki nitamuoa. Huyu mlomchagua ni wenu nyinyi. Na hisi mmenielewa. Oya, mimi nimemaliza.
Mwanangu.
Mjomba.
Mwanangu tuondoke
Mtu tuondoke.
Mjomba.
tumwahi.
Mjomba. Mzee.
Nashukuru sana mama kuja kutudhalilisha.
Bwana mzee wangu. Tusamee sana bwana.
Tusameni bwana.
Kaka, umeona kazi?
Dadangu. Mtoto unatupezesha leo huyu.
Acha nikapumzike.
Ah, hebu kubwa sana.
Mtoto unatupezesha sana.
Mnataka wenyewe.
Kuyataka nini wewe kelele wewe?
Nyamaza bwana.
Kuyataka nini? Dada vipi tena? Dada. Dada.
Dada.
Wifi.
Dada.
Wifi.
Dada.
Kaka, dada yenu ujue dada. Kaka fanya maarifa wote ndo mkubwa basi. Ah.
Yaani hata sielewi mimi kwa kweli jamani. Dada. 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 Hamisi dada Hamisi. Ah, hata sielewi hapo sina fanyaje yani.
Dada. Dada. Fumbua macho dada.
Wifi.
Hebu sogea basi na wewe dada.
Dada vipi tena?
Kaka hebu fanya maarifa basi kama dada.
Habari ya nyumbani sio nzuri, unachokitaka sio kizuri. Umezamilia kweli kilivyokatoka kwenye moyo wako kabisa. Hebu njoo uchungulie, usishituke. Kwani si umekuja kwa sababu hii? Wanadamu, wanadamu. Umezaa naye?
Makonde wachivika makonde kapachikina che makonde kachivika makonde. Shika. Umeona hiyo? Funga mkono. Hiyo dawa livikatakiwa umwekee kwenye chai. Sasa maji ya moto ya chai usichanganye. Ulivikachanganya kuna haya mawili, alivikaja kubuka simba ama kiumbe kingine mdudu yoyote. Sasa ama akageuka mpofu. Jua wewe mpofu wa nini? Sasa usije ukasema sijakwambia. Sawa sawa. Hiyo unatakiwa uweke kwenye chai. Sawa sawa. Nyamuka. Nyamuka. Sikiliza. Ulivyokafanikiwa unachokitaka, leta sadaka ya mizimu. Sawa sawa. Usigeuke nyuma mpaka utoke kwenye huu mlango hapo, nita kwenye huu mpaka wangu, mpaka wa nyumba. Sawa sawa. Waite.
Dada mzima?
Mzima vipi mdogo wangu?
Safi, nimetoka kwako sasa hivi, mbona sijakukuta, ulikuwa wapi?
Nilitoka kidogo. Nimewapigia simu wewe upatikani, Danu hapatikani. Kaona niende mwenyewe.
Mfanikiwa lakini.
Nauliza tena.
Yaani wewe
Mstari jibu hilo ndugu yangu. Twende nyumbani tukaongee vizuri.
Dada. Mimi hata siingii ndani, yaani na haraka.
Tena?
Niambie tu hapa hapa.
Haya, sio mbaya.
Niambie.
Nishatoka kwa mtu wetu yule. Kama unavyojua. Nishamchukulia unyonyi. Hapa kilichobaki ni kazi tu.
Shoga yangu umekaa lakini na nini? Maelekezo.
Nakumbuka sana.
Maana wewe nakujua.
Sasa nitilie kwenye maji.
Kwenye maji?
Na akija tu yule na anajoaga kuwa na kiu.
Utafanikisha lakini.
Haraka sana hilo ndio shaka. Msema maji. Maana mimi nimesikia Usijali, hilo lazima liende sawa.
Kwa makini ndugu yangu maana dawa hizi.
Unawaza nini?
Ushangaa watokea madudu mengine.
Hata usiwaze.
Haya.
Yaani hilo lazima liende sawa. Tena kamwambie dada yuko tayari huko yaani kilichobaki hapo ni utekelezaji tu. Habari watazipata.
We, sawa, haina shida, ngoja niwahi huko nyumbani nikawaambia habari.
Haya mdogo wangu, Wasalimie.
Atafurahi nakwambia.
Wewe mwambie baadaye nicheke akitaka.
Haya poa.
Haya, hata nikusindikize kidogo.
Haya.
Wewe mtu. Mtu. Bwana. Jua naka kinoma, amesingia ndani joto wangu. Wewe mwenyewe umekatika. Unakotoka kote hamna umeme.
Nakuja.
Tena waje kunywa mke wangu kwanza wake na sio kwa joto ninalolisikia.
Pole, jua kali.
Jua naka kweli. Vipi mbona zina maji nini shida?
Oh, ilivyotoka tu nyuma mvua. Ndio balaa hilo. Unajua tena nyumba zetu.
Ndiye mke wangu bondeni huku tuame.
Tutahama tu. Tunamaliza ile nyumba.
Usiwaze, usiwaze mke wangu. Ninakupenda mke wangu.
Poza koe.
Mke wangu.
Mke wangu.
Nini?
Sioni. Kabisa mke wangu sioni.
Ingapi? Ingapi?
Sioni mke wangu.
Hizi.
Sioni mke wangu mimi sioni. Mke wangu kwani kuna nini mke wangu? Mbona sioni? Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Nakuja.
Mke wangu mimi sioni mke wangu. Sioni. Sioni mke wangu. Mke wangu mimi sioni. Kwa nini shida ni mbona sioni mke wangu ghafla mimi sioni jamani.
Wenyewe.
Oh. Nani?
Jomba.
Ah, anko.
Jomba zako hapo.
Vipi?
Safi. Shikamoo anko.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Ankali.
Eh.
Niko hapa bwana.
Ah, chizi.
Na mchizi wenyewe.
Nakuaje?
Da.
Ah, fresh.
Jomba.
Vipi? Naam mjomba.
Mjomba wangu.
Naam.
Kwanza pole sana.
Ah, kawaida mjomba. Kawaida maisha tunajua.
Umewatambua wageni?
Hamwezi jua. Nani? Mke wangu? Eh bwana, wajomba walio mkuja hapa.
Sisi ujio wetu hapa kuhusu swala lako wewe, matatizo uliyokuwa nayo. Kuna sehemu nataka tuende.
Ah, sawa, safari njema. Au?
Namaanisha kwamba yani kuna sehemu nataka tukupeleke juu ya matatizo uliyokuwa nayo.
Mimi sina matatizo bwanangu. Mimi mjomba, mimi mke wangu tusiende hospitali hapo unapoona. Nishajua tatizo nini. Lakini sasa mnataka kunipeleka nyinyi, mimi manio sina na unajua mimi manizo sina. Yaani wewe ukijua mjomba, tusiende hospitali mimi. Tatizo ushalijua safi.
Hivyo mtoto una akili kweli wewe? Sisi tumetoka tulikotoka, tumekuja hapa tumekuambia kuna sehemu nataka tukupeleke juu ya matatizo uliyokuwa nayo. Sasa hizi unasema tu mimi mke wangu sio hospitali, sio kufanyaje? Hivyo unajielewa kweli mtoto wewe?
Jomba taratibu.
Eh, na wewe hapo.
Wewe tulia.
Huyu ni mume wangu.
Tena unyamaze.
Haya mambo ya kifamilia haya.
Ah,
Huyu ni mume wangu.
Mjinga mmoja wewe.
kuhusu mume wako umeolewa, tunakujua sisi. Nyamaza.
Shamba mmoja wewe.
Huyu ndio familia yetu sisi, umesikia wewe?
Sikiliza wewe. Umesikia wewe? Usituone sisi wajinga. Sawa? Tunakaa tunapoteza muda wetu kuja kwako wewe hapa kwako ili tufanye moja mbili tatu juu ya maisha yako, alafu unakuja kutuletea habari hizi mambo hatutaki. Nimekuambia kuna sehemu nataka tuende tukupeleke.
Unang'ang'ania mwanamke huyu, mwanamke huyu umemuoa huyu mpaka unang'ang'ania naye.
Sio, umenielewa? Huu ujinga wako huu.
Mjomba, narudia kusema yale yale. Huyu ni mke wangu. Haya ni maisha yangu. Naomba mtuache. Kwani mnatuingilia sana? Mtuache.
Mtoto mpumbavu huyo.
Mimi nitaenda hospitali na nitapona na nitakuwa safi. Ah, maisha tu, kwenye maisha kuna mambo mengi. Kuna leo na kesho. Naona ndio naambia mwanadamu kabla hujafa hujaumbika.
Aha. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi wapumbavu, mimi na mdogo wangu kuja hapa tunakuelekeza swala la kwako wewe, wewe hutaki kuelewa, si ndio?
Naomba muondoke bwana. Naomba muondoke.
Unaonekana mwanga.
Kwa hiyo sisi wajinga eh? Mdogo wangu Hamisi, tuondoke.
Nyinyi nendeni bwana. Nyinyi nendeni.
Sisi tuondoke, wala haina shida.
Nyinyi nendeni tu.
Sawa eh?
Hivi wewe ni Chenga namjua mimi ama?
Nasemaje? Wewe tuondoke.
Nendeni. Nendeni.
Dunia itakufundisha. Si unatudharau sisi?
Sawa. Sawa.
Matatizo uliokuwa nayo tunataka tukusaidia unakataa, si ndio? Sawa, haina shida. Sisi tunaondoka mjomba.
Sawa.
Ila wewe mwanamke.
Mtoto mjinga sana wewe.
Wewe mwanamke. Kaa kwa kutulia, kaa kwa silence.
Sisi twende. Mdogo wangu tuondoke. Yesu anamsamini.
Mke wangu.
Mume wangu.
Wana ndugu wa kawaida mke wangu.
Usijali.
Sasa mke wangu, fanya mpango mimi nile mke wangu maana
Chakula sasa hivi, yaani hata usijali.
sawa mama. Mimi nipo hapa napunga punga upepo.
Achana nao, wamekuja kukuchafua tu.
Ah.
Ah, vipi ndugu zangu?
Safi, mambo vipi?
Ah, shwari kama kawaida.
Safi, wewe.
Naona tumekutana tena.
Eh.
Niambie.
Safi.
Umetokea wapi huko?
Ama tumetoka hapo kwa anko wetu. Ila majibu alotupa, yani kitu kilichokutana nacho sijategemea.
Ah. Kwa Chenga.
Huyo huyo.
Ah. Ila ndugu zanguni, sikizeni nikwambieni. Yule ndugu yangu au rafiki yangu nimeshamshauri sana, ila hapendi kunisikiliza kama rafiki yake.
Ndio.
Yule mwanamke wake ni wizard. Kama wewe ndo mkubwa, kwa sababu hata nikimwambia huyu bado mdogo. Wewe najua unakaa na mwanamke unaelewa. Yule ndugu yako yule, fanyeni mpango mumtoe pale. Yaani mpango wote fanyeni mumtoe. Mwanamke ni wizard sana yule.
Ni mke wake eh?
Sana.
Si nilikwambia?
Tatizo hata kama tunafikiana hapa, mwanamke kashambana kichwani, hata muongee nini hawezi kuelewa. Hapa nimeshuka.
Mimi Mimi nimemshauri sana bwana Chenga kama rafiki yake, ila nimeshindwa. Ila nyie fanyeni mpango mumtoe, kama wewe ndo mkubwa mjomba.
Ila mimi nimekuelewa hapo. Yaani umeongea kitu moja pointi sana leo.
Kaka, hata kama hii pointi tunaongelea hapa hapa, shida ni Chenga. Chenga hata muongee kipi kinapita hivi naelewa. Mwanamke kampanda kichwani, hadi namuongee vipi hapa?
Sikilizeni.
Hawezi kuelewa. Si tumeenda mara ngapi kwake hapa?
Sikilizeni. Sikiliza nikwambie. Ndio maana nikwambie mdogo uelewe. Huyu ni mkubwa. Wewe kama mjomba, mimi kama rafiki. Yule anapata shida sana. Yule ndugu yangu mimi, yani kama rafiki yangu ila kama ndugu yangu. Siwezi kumtupa, ndio maana mimi kila siku nikutana nyie na kushauri. Kama mjomba utanisikiliza, fanya hivyo.
Mimi bwana nimekusikia. Sawa eh? Mimi nimekusikiliza vizuri na hapa cha muhimu mdogo wangu, yule sisi mjomba wetu.
Ah, anakatisha tamaa.
Tusipoe.
Sikiliza basi brother.
Twende.
Baadaye mimi naelekea hivi basi.
Mimi nashukuru sana mdogo wangu kwa ushauri wako.
Hamna shida brother.
Mdogo wangu, ili jambo hili bwana liko serious. Tuondoke, yule si mjomba wetu.
Nishachoka, nishachoka.
Kaongea kitu moja cha muhimu sana yule rafiki yake. Kwa sababu rafiki yake anajua.
Anajua sasa mtu mwenyewe ashauriki, yani nishachoka kaka.
Mdogo wangu, yule sisi ankali wetu, hawezi kutushinda yule, atapotea.
Baadaye ni basi.
Basi sawa mdogo wangu, tuondoke.
Sawa twende.
Sisi twende kule kule.
We. We nani? We nani? Katoka amekuja simuoni. Sijala mpaka sasa hivi.
Nimebwika.
Umeelewa eh?
Mke wangu. Mke wangu.
Ah, hebu bwana.
Mke wangu. Mke wangu.
Nini bwana?
Mke wangu huyu nani?
Ah, unakera.
Wewe.
Mke wangu, wewe umezidi bwana, unakera kama nini?
Na njaa mke wangu mimi.
Una njaa, uone jiko.
Kwa unanifanyia hivi mke wangu? Kwa sababu mimi
Kwa
Nini sasa?
sioni.
huyu ndo ulisema haoni?
Ndio huyo.
Haoni kabisa kabisa.
Mke wangu huyu nani?
Ah.
Anaona kweli hadi kwenye mazingira yake.
Aone nini? Hana kazi yote anayofanya. Ameshindwa kuona mchana, usiku ataona.
Sasa unakaaje na watu kama hawa?
Kwa unanifanyia hivi lakini mke
Utavunja
Unakaaje na
wangu?
kakinini chako hapo.
ulivyokuwa mzuri hivi unakaa na mtu kama huyu kweli?
Achana naye.
Kaka, haya maisha
Habari yako
Kwani
na leo na kesho
ishaisha.
anakuambia hili jua nani?
kaka.
Habari yako imeisha.
Mimi mwana mwezi wao pasi kunifanyia hivi lakini.
Wewe mwenyewe sio ashura wewe.
Mke wangu.
Utakaje na yule?
Mke wangu.
Hebu tulia huko bwana.
Kwa mke wangu unataka kuniacha mimi kweli hapa mke wangu kweli?
Wewe acha.
Buka mama. Mama aliniambia mimi na mke huyo hafai. Kataa mwanamke mzuri kasa mama akanichagulia. Leo mama amefariki. Cheki mateso ninayopitia. Simuoni mjomba. Na alikuja akanieleza nikawafukuza. Lakini kweli mimi mke wangu anaingia na wanaume ndani. Siri na nyanyaswa. Mama nisamehe tu kuliko kweli. Ujue. Sawa. Fanya.
Hebu kamuite mjomba wako ndani hapo.
Ankali. Ankali.
Upo.
Ah, upo eh?
Nipo.
Ah, ngoja basi nikufuate hapo hapo.
Haya mjomba.
Ankali. Oi.
Ingia mjomba.
Ah. Basi twende nje kidogo.
Hebu toka naye huko nje huko.
Ah, sawa kaka.
Kae ndani huko hapo unajua hali yako bwana.
Mbona ubishi tu umemjaa.
Mjomba hapo bana, bora tangu kuja hapa. Mimi mke wangu hayupo tangu asubuhi. Sijamuona suka lala wapi, hajarudi kabisa huyu.
Hebu pita naye hapa chapu chapu bwana.
Tutaongea yote yote umeyataka wewe. Haya, panda taratibu. Utaki kusikiliza wakubwa zako.
Bishi tu umemjaa.
Panda vizuri sasa. Una kazi ya kulalamika au mke wangu hajarudi. Wenzako anaenda kupiga show.
Kanyaga hapa bwana.
Kwa mwanamke cheupe kama nini kile. Sasa utakuwa peke yako pale afu na hali yako yenyewe kama hii.
Na kaa hapo pale.
Hebu kaa.
Mjomba. Habari yako kwanza.
Mjomba mbaya.
Lazima wewe baya.
Bwana yake.
Lazima.
Mjomba pale mke wangu kaondoka, simu zote kaziacha pale. Tangu jana.
Achana swala mke wako, achana swala mke wako. Sawa wewe na mke wako wote wapumbavu. Nasema hivi, leo nimerudi kwa siku nyingine tena mdogo wangu. Je, kuhusu ile swala lile nililokuelekeza?
Mjomba, yaani nimefikiria sana mimi. Nendeni tu kuna nataka kunipeleka. Sababu mke wangu tangu jana hajarudi.
Ah, kubali eh?
Sijala hapa tangu jana.
Ah, umekubali kusalenda eh?
Nipigia simu na pigia nashindwa.
Isha na wakubwa, jinga wakubwa wewe.
Ah, nyanyuka twende huko.
Bishi tu yeye shika fimbo yake huko muongoze.
Bishi, oh mke wangu, mke wangu, mke wangu. Ah, twende. Mke wangu amshika bwana gongo lako, sio wengine hatuwezi kunani.
Mkubwa ukiongea kazi ya mke wangu. Odi.
Odi odi.
Karibuni kwa mganga wagongaji hodi nyinyi. Vipi? We, kaa huko. Yaani nyinyi nilivyokamwelekeza mgonjwa alafu na nyinyi wenyewe mkasema kaa chini hapa wewe.
Na kaa mganga.
Na wewe kaa huku na mgonjwa.
Nataka kufagia.
Poleni.
Ndio
Huyu nani yako?
mjomba wangu.
Mjomba wako?
Mtoto wa dadangu.
Wewe huyu nani yako?
Hivyo hivyo alipokuambia huyo, yani ankali wangu yani.
Huyu tunaye mdogo wangu huyu.
Chenga.
Umejua jina lake?
Ulijua jina lake?
Tulia.
Ndio macho yake yanaweka huko.
Tulia. Mboni wewe ukiambiwa tulia tulia. Macho yake macho si haya.
Ah, yani ndo anatumia kuongoza njia.
Haya ndio macho yake. Huyu ili aitwe anaona lazima macho yake haya ndiyo yaone. Wewe ulifika jua tatizo la huyu.
Silijui, si ndio maana tumekuja hapa.
Sasa tulia. Huyu kuna kitu kimemkuta.
Ndio tunataka tukijue, ndio maana tumekuja kwako.
Nikikuambieni nyinyi nikijua nitaweza kuvumilia. Shida yenu nyinyi ni usiku ntibu.
Nataka aone huyu.
Sasa tulieni ni ntibu.
Na tumjue aliyefanya hivyo.
Nilivikawaambia nyinyi hapa sasa hivi, nikiwatajia nyinyi hapa ni ugomvi. Mtaenda kumhukumu huyo mtu.
Ah, sisi tutamuua.
Hatuwezi kufanya hivyo sisi. Yaani
Huyu.
Sasa hayo ndio mambo ambayo sitaki. Kama ninashindwa basi nyanyukeni na mgonjwa wenu ondokeni.
Ah, naomba tusaidie, naomba tusaidie.
Mimi nilivyokataka kutibu tu hapa.
basi tusaidie.
Sawa, sawa.
Sitaki uhasama.
Sawa.
Chenga.
Naam.
Mkeo alivyokaitwa Aisha.
Nini? Waka hapo. Ndio.
Mzee, unajua jina la mke wake?
Hebu mtulize basi.
Umeona bado?
Vipi macho nawasha?
Umeona bado?
Mjomba naona. Eh? Mjomba naona.
Tulia, tulia.
Mjomba
naona, naona mjomba.
Ankali.
Mjomba.
Ankali.
Ngapi?
Moja.
Tulia.
Naona mjomba.
Tulia.
Naona. Mjomba naona.
Ila ngigani? Ila ngigani?
Mjomba naona, naona mjomba. Mjomba. Wewe naona mjomba, naona.
Wewe ulivika muuliza mgonjwa rangi akisema nyeusi hiyo.
Tunajua bado.
Mganga, naona, naona kabisa vizuri.
Unaniona mimi?
Ndio. Mjomba nakuona ndio wewe mjomba wangu. Naona.
Tulia.
Mjomba maji. Asi. Bora nikubali mapema mjomba.
Ubishi wako. Mke wangu, mke wangu.
Mtoto mdogo dunia hujui hiyo.
Sasa bwana. Nilifika hapa haya majani.
Ndio.
Nimeona hii dawa. Hili huyu asirudi kwenye hiyo hali. Nakukabidhiwe bwana.
Ndio.
Si umesema naona?
Naona vizuri kabisa.
Umeyaona hiyo majani?
Ndio.
Yashike hivyo hivyo.
Ndio.
Usiyaweke popote. Usiyaweke mfukoni wala kwenye docho. Toka nayo hapa paka mlangoni kwako. Kifika mlangoni kwako, tupa hayo mlangoni. Alafu achana nayo. Sawa sawa?
Sawa.
Umepilika?
Tawile.
Bwana mnisikia?
Nimekusikia vizuri sana.
Umenielewa?
Vizuri kabisa.
Wewe mbishi mbishi?
Hizo gudi bwana.
Tawile.
Alifika sema nini huyu mjinga?
Watoto wa kusoma hawa, si unajua watoto wa Swahili hawa wanasema safi anashukuru.
Wewe nani Abudi?
Abudi yapo magari kule. Mganga wewe fundi.
Wewe ulivika muita nani Abudi hapa?
Basi msame usije ukangeuze chula huyu.
Huyu mtoto kama mjinga huyu.
Dokta, watoto hawa.
Wewe usilete ujinga hapa. Nilivika kugeuza panya sasa hivi.
Basi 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 basi.
Basi.
Nikola mule mimi wewe. Tukugeuza samaki mchanga.
Sasa sitaki kuliwa.
Mtoto alivika nikala huyu.
Basi wewe kuwa na adabu.
Wekeni hapa ubani muondoke.
Ubani.
Wekeni ubani chochote hapa muondoke.
Chochote kitu.
Chochote, unasema chochote. Sasa ubani sisi tunajua ubani.
Huyu mtoto kweli mdogo wako kweli?
Mdogo wangu watoto hawa.
Mimi nigeuze sungura huyu. Asante sana. Haya jamani, niwatakie safari njema. Kuwa makini na hiyo dawa.
Nimekuelewa vizuri sana mganga.
Ulivika changanya hii. Madhara yake. Sikwambie. Nyanyukeni muondoke.
Sisi tunashukuru sana.
Muende salama.
Asante.
Haya.
Asante.
Muende salama.
Asante.
Nashukuru sana.
Muende salama.
Sawa mganga.
Wewe uachage hayo machachari. Uache machejo, madoido hayo ndio siku hizi sasa.
Watoto hawa. Sawa, sawa, sawa.
Masente mede pulede.
Lote lako hiyo.
Watoto wa siku hizi ulivikaja kanganga unaona kama umekuja kwa dokta hapa wananili. Kuachia mbikwachi kuja kaka. Yaani dunia imeisha kweli. Yaani mwanamke alivika taka kumzuru mwanaume. Mwanaume naye yani sisi wa wanadamu hawa.
Yaani mjomba.
Kipengele bwana.
Yaani kwa kweli niliwaona pale mjomba hata sikutegemea kabisa.
Ubishi wako.
Wewe ubishi ndio ukuponza.
Ila ndio.
Sasa sikiliza basi mjomba. Tusipoteze sana muda, jua zetu tumetoka. Cha kufanya kwamba wewe sasa hivi Mwenyezi Mungu akubariki, umeendelea vizuri, umepona safi.
Safi, yani fresh kabisa.
Safi kabisa.
Safi.
Umeona eh?
Kaambiwa na wakubwa zako elewa.
Mdogo wangu tulia.
Sasa sisi bwana hatuna muda sana, nataka tuondoke nyumbani.
Ankali.
Sasa cha kufanya mimi kama mjomba wako mtu mzima najua mambo mengi. Mkeo ana mambo mengi sana. Sasa basi nakupa akili moja. Cha kufanya wewe ufanye kama bado upo kwenye hali yako ile ile ya nyuma ya upofu.
Na upofu.
Unatulia kama unavyotuliaga. Haona semaje mdogo wangu?
Anapompenda huyu, anapompenda unadhani atafanya huyu?
Ngoja. Sio naelewa vizuri. Tumia hii akili. Mfanye kama una hali yako ya wapi? Ya ile ile nyuma kule. Mfanye wewe uone. Kana fimbo yako kama kawaida. Yeye mke wako sina mambo kama ulivyosema ile.
Sana.
Kwa hiyo tulie hivyo hivyo. Atakapokuja hapa wewe jifanye kama uoni. Kama kweli tabia zake zile utamkamata.
Sasa sisi tunajua, ndio maana tunakupa wewe. Sisi tunajua. Yaani mwanzo mpaka mwisho.
Sawa mjomba? Si ndo hayo.
Akili kichwani kwako.
Kwa hiyo jiongeze.
Fanya ujinga.
Wewe mtoto wa kiume sio mpumbavu.
Baridi. Baridi ankali.
Basi haina shida mjomba wangu.
Unaendekeza mapenzi tu yani.
Haina noma.
Jenga huyo.
Mambo ya hapa.
Ndo hapa hapa utakuwa hapa.
Baridi, nachukua zangu mti, akaa pale pale kama kawaida. Changu kwa. Atulia vile vile. Atarudi tu. Kesi malaya.
Kwamba kipofu wako.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Sasa leo ulizani sioni. Ulijua sioni kama wewe tulia hivyo hivyo.
Mume wangu, mume wangu, samahani.
Tulia hivyo hivyo. Yaani nikwambie kitu kimoja.
Nisamehe mume wangu.
Yaani katika siku ambazo umeyakanyaga ni leo. Nilikuwa nasikia tu jamaa anakuja ananiambia mke wako anakuchiti, mke wako anakuchiti. Yaani nilikuwa nawapinga kweli kweli.
Naomba unisamehe.
Yaani wewe fanya mpaka nagombana na jomba zangu kwa sababu yako.
Wangu, hapana.
Sasa nasemaje? We, tulia hapo hapo.
Mume wangu.
Tulia hapo hapo. We, usije huko. Tena semaje?
Nisamehe.
Sitaki kukuona. Toka kabisa.
Mume wangu unanifukuza.
Toka, sitaki kukuona. Toka kabisa eh.
Nisamehe mume wangu.
We, nasemaje?
Nisamehe.
Usirudi hapa.
Nisamehe.
Toka, toka, toka. Toka, toka, toka. Shika, toka, toka, toka. Yaani mimi nagombana na wajomba zangu. Mimi nimegombana na mama yangu. Mpaka mama anakuja kufariki sina maelewano naye. Wajomba zangu nishagombana nao kwa sababu ya huyu mwanamke. Afu kumbe mwenyewe ni msaliti, malaya, mshenzi. Yaani hapa kuna umuhimu wa kwenda kwa wajomba kuomba msamaha. Kwa hiyo alichonifanyia huyu binti, kana binti juu inabidi niende kwa wajomba nikaombe msamaha. Na nawaza hapa inabidi niende kwa mjomba nikaongelea tu vizuri anisamee, akishanisamee mimi anipeleke tu kwa yule mwanamke alonichagulia mama, nimuoe tu ili maisha mimi amani irudi. Sio huu upuuzi tena huu.
Mimi ni mama yako ujue. Chenga. Leo nalikataa kwa sababu tena nani alikuruhusu muingize humu ndani kwangu? Eh?
Mimi mkubwa wana naona unazingua.
Mbona tuzalao?
Mungu ajiandae niondoke niende kwa mama.
Mpaka kufikisha hivi. Ah, nimechoka.
Oi.
Ah, nimechoka sana.
Mapambano mazito mdogo wangu wewe.
Ah, dunia mbaya sana.
Nakwambia mdogo wangu, yaani natakiwa unakuwa makini sana. Yaani wewe kama hivi sasa hivi, kama hivi wewe bado hivi hujaoa, unapaswa kuwa makini sana.
Ah, bahati. Hivi kaka wakuoa nani hapa? Mimi wakuoa.
Unajua mdogo wangu, unajua iko vipi kwenye maisha haya?
Ah.
Bora ukose njia, mtu kamuuliza bana hapa kwa wapi, kwa sehemu fulani wapi, mtu akwambia pita hapa, pita hapa. Lakini kisha kukosea kuoa ndio mfumo mzima wa maisha yako umeharibika.
Si ndo mimi sitaki kuoa wanawake hawa, bora tu nijichapie zangu hapo. Fresh. Koa koa kwa kuoa na mimi. Ah. Mara hii tena tushaachana na umekuja.
Ajabu.
Yaani bwana mjomba bwana, vipi kwanza?
Fresh. Ngoja kutafikiri bwana. Kaa hapo.
Mpe kiti akae hapa eh.
Ah, huyo anakaa tu hapo hapo.
Haya, akae hapa. Haya mjomba vipi?
Yaani bwana mjomba. Yaani pale mlivyoondoka pale. Mwanamke si akaja bwana. Mimi kama ulivyoniambia mjomba, nikatoa zangu pale pale. Na mti wangu mitaa nimetulia.
Alikuja?
Wewe huyo.
Kimekuja na bwana chake ni pa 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 mpaka pale. Mimi kile nimetulia. Mimi kama nikamwachia vile vile. Mke wangu, mke wangu. Yeye sasa wanafanya kungonga na bwana yake. Mimi kile nimetulia.
Kwa hiyo bora hadi kaingiza mwanaume ndani.
Mimi nikatulia zangu pale. Sasa wao nikawapisha. Mimi kimya yani kama usudi kumwacha distance ili akija wapandie hapa. Ile wanapanda. Nikamkamata nikamrudisha yule mwanaume kwanza. Hey, akashtuka.
Bora tutalia.
Hey, unaona? Nikamwambia ulizani mimi sioni. Sasa kwa taarifa yako mimi naona kila kitu. Na hapa leo unapoongea mimi na wewe sasa hivi. Nikamtupia begi lake nje. Yaani mjomba, yaani nimemtimua. Unajua kumtimua? Nimemtimua mjomba.
Mjomba.
Ah, mimi bado simwamini. Yaani kwa anapompenda yule mwanamke? Ah, simwamini.
Hebu kwanza ngoja kwanza.
Kwanza nikaanza
Unachozungumza kweli au?
Au kaja kutuchola au kutuma nini?
nikakaa kwa chini nilivyoondoka nilivyokuja kuchunga kaa chini nikawaza, nikarusha matukio. Nikamwaza rafiki yangu Mlugulu alikuja kuniambia siku ya kwanza, siku ya pili nikakumbuka na yenu na lile, nikaona huyu kweli. Kwa hiyo tutakata kulema. Timu ya mbali. Sasa mjomba nilichokuja hapa na mimi kilichonileta hapa mjomba.
Kwanza nimekuja kuwataka radhi. Nimekuja kuwataka radhi yani mpaka na yani najuta mamangu angekuwepo hapa, angalau hata ningemuomba msamaha.
Sasa usikumbushie huko. Unajua jambo lishapita.
Nilishakwambia mdogo wangu mkaa ufai. Umeona sasa?
Sasa mdo mimi nina njaa, sasa ningefanyaje?
Wewe una matatizo sana. Nilishamwambia siendi kununua ule mkaa kule. Sasa haya angalia haya mabomu haya. Tivi vikato kumbagala.
Tudili kwanza na ile habari ya kulaumu, habari ya mkaa mbona mwenye.
Sasa usio umeona jikoni huku sasa.
Umeona bwana mjomba? Kwa hiyo mimi kilichonileta bwana hapa mjomba.
Ya.
Kwanza nimekuja kukuwataka radhi na ankari zangu. Maana mliniambia nikawa mbishi mbishi, lakini mwisho siku ndio yale mjomba sema dunia itakufunza, kweli imenifunza. Kwa maana mjomba mimi kikubwa nachokitaka hapa na naomba tu unisamee.
Siku nyingine usiende kununua tena mkaa huko.
Sawa mjomba, naomba unisamee.
Muda mwingine nenda mwenyewe bwana.
Unisamee, nataka mimi bana mjomba cha msingi twende kwa yule mzee. Ili kamuoe yule binti aliyonichagulia mama.
Leo hii ni akili yako.
Kweli nakwambia kabisa, yani niko serious kabisa.
Mjomba wangu. Wewe sisi mjomba wetu. Nimekusamehe kabisa mjomba wangu, wala sina kinyongo na wewe.
Asante sana mjomba wangu.
Na ndio maana nilikwambia mjomba, hii dunia sio mchezo mjomba. Simona mbinu niliyokuelekeza hii na umemgundua kabisa kwamba wewe sio mwanamke sahihi kwako.
Sasa mjomba, mambo sasa ni mengi. Mimi naomba tu tuangalie siku gani maalum tutaenda kwa yule mzee ili tukazungumze naye ili mimi niweze kumuoa yule binti, maisha yaendelee.
Sawa, tutaondoka, tutaenda wewe, mimi, mjomba wako mdogo, tutaenda kule kwao.
Tena mimi sina taiana. Ninapopenda kula hiki.
Kwa hilo hapo halina shida. Tena safi.
Sasa mjomba, nimetoka hea hea kwa mlango hata sijaufunga vizuri, nimefunga vizuri. Kwa hiyo nataka nirudi tu kule nikaseti mazingira sasa nijiandae nije ili twende kwa mzee.
Kwa hiyo mjomba, si bwana leo tuelewe ndo tumebandika maharage haya huko unakuta kama hivi. Huyu naye mjomba wako mwenyewe huyu mvivu kaenda wapi ukachukua mkaa mbovu kama hivi amecheche.
Hapa sio pakula sahihi.
Achana naye. Sasa sikia. So umekuja hapa unaanza kutuektia, kumbe mwanamke wako yuko kule.
Yaani natamani siku ile mngekuwepo.
Mjomba tukao ukanyage tena hapo.
Utakuwa ukanyagi hapa.
Nasemaje? Natamani ile tukio kama nalifanya nyinyi mngekuwepo. Mimi nimetimua.
Ah?
Mjomba.
Chenga machenga.
Huu ndo wanaume sasa.
Basi sawa mjomba bwana.
Huu ndo
Ankari.
Ankali.
wanaume.
Naoa sasa.
Ah, mimi bado sana.
Nataka niingie kwenye njia za mama.
Ah, mimi ankali wako bado sana.
Ah, wewe bado mjomba unaelewa na mjomba wako hapa.
Ah, mimi tena mzee wa hizi.
Tunamuelekeza huyu atulie,
Kiuchizi.
Ah, baridi.
asikimbie kile. Basi sawa mjomba wangu bwana.
Basi poa mjomba, haina noma.
Sawa mjomba wangu.
Haya.
Haya haya. Mdogo wangu.
Siamini kweli.
Mdogo wangu. Hebu kajitahidi kuzima zima moto hapo.
Ah, kaka muda mwingine unaniingiza yule mke wako wenyewe kashaondoka sasa hivi sijui mpaka yuko wapi, sisi tunahangaika na nini.
Sasa shemeji yako unamjua tena mambo yake tena vikoba, sio kaenda wapi huko sasa.
Vikoba wapi bwana, hizi kazi za wanawake bwana.
Hebu kaangalie tena ule moto ule bwana pale bwana.
Ah. Mimi naweza nikala hata kwa mashemeji zako kwa nimeshachoka.
Hebu nenda kaangalie pale kwanza. Mimi ngoja nitoke hapa nje kwanza kidogo. Ule muona ule mkaa? Hebu jitahidi wengine uongeze ongeze pale kidogo, toa ule moshi moshi ule.
Uona ndapi? Uona ndapi?
Natoka nje mimi mara moja kwanza hapa.
Hizi kazi zingine bwana lawama tu kupika pika kwa kila saa kupika.
Mama niambie.
Safi tu baba.
Hivi yale mazoezi unaendelea nayo yale?
Niache tena wakati nataka ndoa, naachaje kwa mfano?
Na hivi karibuni unaenda Mbilinyi. Kwa hiyo endelea, usije ukanitia aibu huko.
Siwezi kutia aibu baba.
Na lete habari.
Sasa baba, leo kuna ugeni kidogo.
Hapa kwangu au?
Nakumbuka lile swali nakwambia lile kuhusu harusi, kuhusu mimi kuolewa.
Ah, tuliongea siku ile.
Bora hata unakumbuka baba.
Nalikumbuka.
Sasa wajomba zake Chenga wanakuja hapa.
Leo.
Sasa hivi sio leo. Sasa hivi muda si mrefu. Kwa hiyo nimekuja tu kama kupata taarifa.
Hayo habari nzuri hiyo. Ngoja hiyo jue hiyo. Nasikia yani nasikia joto kweli kweli. Kwani mvua kidogo hapa. Mambo hayo mazuri.
Baba bana.
Yaani taarifa ulionipa hiyo?
Kwa hiyo nataka wageni wakukute huko hivyo jamani.
Nikoje sasa?
Umeliona ile shati huko nyuma?
Kwani nikoje?
Nao sana.
Wewe mwanangu vipi sasa? Haya mambo hiyo taarifa nzuri ehe.
Kwa ndio hivyo baba, wageni wanakuja. Kwa hiyo jiandae kwa hiyo.
Sawa. Sasa niko naoneza kitu. Tutapikia nini?
Chochote tu kitakachopatikana.
Au hata maji.
Hata maji tu.
Watakunywa tu.
Si chochote.
Sikio nitacheza tokomile ngoma ya kwetu. Hiyo hivi.
Wewe tena.
Sio mchezo.
Baba bana.
Sasa kaandae basi na vitu ndani huko au?
Basi sawa. Mimi niende ndani.
Kaandae hivyo vyombo, ni vyopo hivyo.
Haya baba.
Sema jambo. Baridi ya zamani. Sawa, kuangusha mama.
Hodi hodi bwana.
Karibuni.
Asante asante.
Karibuni mkekani.
Asante asante. Asalamu alaykum mzee.
Wa alaikum salam.
Heri kabisa.
Bwana kheri.
Karibu karibu. Karibu sana.
Allahu Akbar.
Asalamu alaykum. Heri.
Shikamoo.
Mara kwema. Kaa kwenye mkeka usikae kwenye matofali vipi unataka kujenga? Tulia. Karibu.
Asante.
Asante mzee. Vipi hali?
Asalamu.
Za hapa.
Alhamdulillah, shukuru Mungu. Karibuni.
Shukuru Mungu ndugu yangu. Ndugu yangu. Nafikiri kwamba taarifa yetu ni
Sahihi kabisa.
kuhusu ujio wetu sikuja hapa. Yote kwa yote mzee bwana, nimekuja hapa kuhusu swala lile la binti yako na mjomba wangu. Hii binti yako nikupa taarifa.
Mwanangu ndio aliniambia. Aliniambia swala zima kuhusiana na Bwana Chenga. Na sasa hivi amekuwa.
Ya baba sasa.
Ana ndevu zimejaa kabisa kidevuni.
Tumekuza kidogo.
Mmekuza kweli na mmekuza kweli. Alinifikishia binti ujumbe kwanza aliniambia alionana na mama Chenga. Kwa hiyo swala mimi nalifahamu. Karibuni.
Asante sana. Mzee, mimi bado tusizunguke sana. Sisi bwana wetu hapa kubwa
Mbona wewe unapapalika kama bisi vipi?
Unajua tena suruali tumevaa vijana.
vijana.
Sasa hizo mnavalia chini ndio maana. Twende.
Mzee, hujachaga tu vituko vyako.
Basi mtu ana muda wote vipi?
Umeona mzee? Kwa hiyo pointi ni kwamba sisi bwana nataka tuunganishe familia hizi mbili.
Yaani familia yenu na yangu inaungana.
Safi kabisa. Safi kabisa. Unajua nzuri sana vijana, unajua hawa vijana eh? Umeona kijana amekuja kwa lengo la kutaka kuoa. Ni jambo ambalo kwanza zuri sana, ni jambo pia la kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Hapo hapo kabla hujaendelea. Unajua ndoa sio makalio, kuzaliwa na yakuta. Wazungu wanasema, unajua mimi nimeenda shule bahati nzuri. Marriage is an process. Yaani ndoa ni kitu ambacho kinaandaliwa. Unaelewa? Sasa kijana isije akamwona kwa sababu binti yangu, kwa sababu yani amuona binti yangu sababu mrembo, yuko vizuri, akamletea tamaa, anaoa kwa sababu ya miemko. Hicho kitu mimi sikitaki. Kama anahitaji kuoa, kweli aje kuoa. Sio kuja kumchezea binti yangu. Nimemlea katika maadili ya kidini. Kwa kama yuko serious na yuko tayari kweli kumuoa binti yangu, mimi sina tatizo.
Na ndio maana tumekuja.
Mzee mwenzangu, mimi nikutoe shaka juu ya hilo ulilozungumza, ili ondoa shaka. Huyu mjomba wangu, mtoto wa dadangu, namuelewa.
Kwa wewe huyu mama yake, wewe mama.
Na sina maziwa.
Sasa mjomba si ndo mama?
Mjomba ni mama vipi tena?
Tuendelee.
Sawa bwana. Kwa hiyo bwana, sisi tuko serious na hilo. Naomba tupokee, tuwape fursa watoto waende wakaangalie chochote kitu juu ya maisha yao.
Sawa, halina shida. Mimi kwangu halina tatizo. Mimi tu sasa nitapanga lini mje rasmi. Haya mambo mengine tutaambiana katika mawasiliano. Mimi nishakaa ndugu zangu pia, tutaambia nini kinahitajika, mtaleta, tutamaliza jambo.
Basi ndugu yangu, tusipoteze muda. Sisi bwana pia tuko safari nyingine kidogo hapa. Kwa hiyo sisi bwana, kwanza tunashukuru sana kwa mapokezi yako mazuri, kwa kutuelewa kuhusu swala letu hili. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Waombee na vijana wetu wakae vizuri katika ndoa yao, kusiwe na matatizo yoyote.
Sema tu mkwe wangu naye hajawa mrefu mpaka leo. Sasa mtoto akizaliwa atakuwaje?
Kalisi kwa babake.
Uzuri
Babake mzazi
Babake mzazi. Si unajua alikuwa chembeleke yani.
ana futi 2.
Babu, tunajua wajomba warefu. Kwa hiyo sisi wajomba sio mbaya.
Sawa, hamna shida. Karibu bwana, karibu.
bwana, nashukuru sana bwana.
Karibu sana.
Ndio maana kabaisha mbegu kana kwa
Haya, nashukuru sana bwana.
Mzee.
mke kidogo mrefu.
Asante sana.
Asija kana kupiga mangumi
Shukrani sana bwana.
Hamna.
mwanangu mrefu kweli kweli.
Nashukuru mzee.
Karibu sana.
Naona unapunga upepo ustaza.
Asante.
Unapunga upepo kidogo ndio unaelewa tena.
Afeni
Hii hapa.
sisi tunajua staili ya sisi. Mambo haya hamyawezi.
Hatuyawezi kweli.
Mambo yetu haya. Chatu yule mama meza. Ndio maana mimi sipendi kuangalia kipindi cha wanyama kwa sababu Chatu ana meza sana. Kale si swala mzima kama meza yule. Ngoja nitoe haraka hicho. Kumezana namna hiyo michezo gani na meza? Afadhali na kidogo. Kipindi cha wanyama bwana mimi kinaniogopesha sana.
Hodi baba. Hodi hodi hodi.
Karibu mwanangu.
Ah, asante mzee.
Karibu sana.
Asante, shikamoo.
Marahaba kwema.
Ah, kwema kabisa mzee wangu.
Habari za nyumbani, karibu.
Ah, salama salama.
Karibuni hapa mimi nikae hapa.
Eh?
Hicho kiti hicho haruhusiwi kukaa mtu mwingine yote.
Ah, kwa sisi tukae hapa baba.
Ukikaa unaweza ukaganda usinyanyuke.
Sasa kwa kusumbua kwa naangalia TV.
Kuna kipindi nilikuwa naangalia hapo.
Eh.
Chatu, unajua chatu mkubwa kammeza swala vile vile. Yaani mpaka nywele na kucha. Si hapa hapo kwenye hii nini wazungu wanasema, unajua mimi nimeenda sana shule, wanaita esophagus au trachea. Hapo mswalo hajamkwangua.
Eh. Ah, baba.
Mama vipi?
Hata sijakusalimia baba unaongea.
Nilikuwa namuelezea mkwe wangu kipindi TV umeninunulia mwenyewe mwanangu. Kipindi tuko naangalia cha wanyama.
Haya basi sawa, shikamoo baba.
Marahaba za nyumbani.
Unaendeleaje hapo?
Mimi naendelea vizuri, sijui wewe uko za mbelini.
Ni safi tu baba.
Safi eh? Uniangushe mwanangu eh?
Baba bana. Sasa maswali gani?
Asina kuuliza mbelini, yani unajua sisi kwetu kule ni ngumu. Kabla hujafika Kililima, Kipatimu unaingia kidogo katikati, ngende mwana kuliwa. Ndio kwetu. Mtu akiolewa kama tena binti mdogo, akirudi nyumbani lazima tuulize vipi habari za Mbilinyi?
Oh, sawa. Hapo sasa ndo nimekuelewa.
Unaionaje?
Ah, hapo sasa nimekuelewa.
Kumbe sasa ndio umeelewa. Ndio nakwambia mwanangu unajisikia ndio unaionaje mpaka sasa hivi?
Safi tu.
Safi eh?
Mimi bwana mzee wangu mimi nachukulia unaongea sana.
Nashukuru Mungu kanipa mdomo mwanangu. Nafikiri usipoongea dunia inakuwaje eh? Nipeni habari.
Ah, sisi bwana mzee tumekaa nyumbani katika harakati zetu kusema ah bwana unajua wiki sasa zinapita tujienda kwa mzee kumsalimia tangu siku ile.
Na mmenitupa kweli?
Ah, hamna mzee wangu. Tupo sema tu ndo busy kidogo tena si unajua mambo hapa na pale. Mwanao baada hapa alikuwa anaumwa umwa ndio maana nikaona kwanza akae sawa kwanza. Sijui kubadilisha hali ya hewa.
Na najua pia unajua mabinti wadogo kama wakiolewa mapema, hofu ya ndoa. Yaani alikuwa namnayo, lakini siku atakayolewa akifika sasa nyumbani, yani anakuwa hajatulia, anaogopa ogopa. Lakini sasa hivi kashakomaa.
Ah, sasa hivi hatuna shida, tuko safi kabisa.
Namuona kabisa mwanangu kanenepa nenepa siku mbili wiki tu. Mifupa mifupa zote zimeondoka ondoka mwanangu. Nyama nyama vipo sasa hivi. Ndoa hiyo nzuri.
Basi bwana mzee bwana sisi tukasema ngoja tukamsalimia mzee. Ndio kama hivyo tumepita kuja kukusalimia bwana mzee. Sisi wakaaje sana. Na mimi pia nina ugonjwa kidogo na TV. Kama movie zikinikolea naweza nikasamia.
Au kaingia mule mwenye TV au kalala, yani sijaelewa.
Ah, yaani nikanogewa nikasahau hata kuondoka.
Ni baba jamani.
Basi nikajua unasema unazamia, nikajua unaingia mule.
Ah, hamna mzee wangu.
Nikisema kweli unavyokuwa mdogo mdogo unaweza kuwa unatosha kuingia mule.
Basi ndio hivyo mzee bwana sisi sio wakaaji sana.
Mimi jamani, kwa sababu mmenipigia simu leo mnakuja, ndio nilikuwa nimetoka zangu huko kwa mzee Mandai kwenye bao. Mimi napenda sana bao. Sasa nilikuwa hata sijaandaa kitu.
Ah, haina shida mzee wangu. Ila
Lakini siku nyingine sasa mnanipigia simu siku mbili kabla.
ili
Mimi
Baba siku mbili ndo aanze kuandaa chakula kitaharibika.
mkiniambia siku mbili kwa sababu mimi unajua nimesoma hotel management. Mimi mzee cooking, natoa sotojo. Ai, mimi ni mkali sana kwenye vile vitu. Hapa sijui hapa poko poko jali, hapa sijui mtaalamu.
mzee wangu hapo unaona kama mzee unakuja unatufundisha matango pori. Wewe unakumbuka siku ya ndoa ile?
Yaani
Ukasema ah bwana mimi kwa sababu ndo mwanangu ndo namuozesha mwanangu mwenyewe ndo huyu mmoja. Kwa hiyo ukawa na ile hamu hamu kusema ah chakula cha wali napika mwenyewe. Ukasema unatupikia su ugali su na mabu nini?
Sasa siku ile.
Ah baba. Kabisa siku hiyo. Yaani ugali
Siku ile.
alifanya kasahau kumbe.
sio ugali, unga sio unga.
Hapana, siku ile mvua sasa wewe mvua ilikuwa inanyesha sana siku ile.
Eh.
Wewe mbona ndio neno la baraka, mvua inanyesha. Ndio yenye baraka kabisa.
Baba unasingizia
Mzee wangu bwana.
Na mimi naombea kila siku nyinyi mwaka mimba mwaka mtoto, mwaka mimba mwaka mtoto.
mvua.
Sitaki kumzeesha mke wangu bwana. Sitaki kumzeesha mke wangu.
Sasa unataka kumzeesha?
Ah.
Hamna, Mungu tu atamjalia atapata watoto. Karibuni sana mwanangu.
Sasa mzee bwana sisi ngoja tukuache bwana.
Asante baba, karibuni.
Sawa, nashukuru.
Sio kaji sana.
Karibuni.
Zunguko zunguko kidogo hapa na pale.
Mama ukinimisi nipigie, sawa?
Sawa baba, lakini bado inabidi nitoe hata mfanya kuondoka ndo pako hivyo hivyo hapajabadilika chochote.
Mfanya kazi sasa itabidi nitafutie. Itabidi nipate mfanya kazi.
Basi haina shida mzee wangu.
Haina shida baba, na mimi tu nikutafutie.
Tukufanyia mpango.
Sasa kwani kule kwenu kule hamna hata binti wa darasa saba?
Ah, hapana baba. Mtoto wa darasa la saba kweli? Wewe cha nini?
Si aje ndani anisaidie kazi?
Ah, baba la saba.
Ndio sasa anakuja kufanya kazi shida iko.
Ah, wewe bora nikutafutie wa kiume ndo atakufaa. Wa kike darasa la saba.
Kiume mimi nafuga ng'ombe hapa.
Sasa na wewe la saba unamfanya nini?
Nitakuwa nitamfundisha tushenza kwenda ng'ombe.
Ah, baba. Kwa heri kwanza, bye.
Mzee bwana, bwana mzee haina shida.
Jamani, siku njema.
Haya baba.
Haya.